Mambo ni vipi, mambo ni aje wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnafanya vizuri sana kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mnakifanya. Kama mnavyojua, moja kati ya kazi kubwa ambazo mmenipatia nyinyi ni kuhakikisha nawaletea za motomoto kutoka vipande mbalimbali. Hii ya moto sana ikimhusu mfanyabiashara Resty wa Cosmetics. Hehe. Yapo mazito ambayo yametufikia kwa DMs, yanatisha sana kumhusu Resty na mambo ambavyo yanamwendea mrama kiasi cha kushika watu ubaya, huku akipray victim kama kawaida yake. Mnakumbuka toka sakata la yeye na Hugo aliyekuwa mumewe kushika hatamu baba mzazi mwenzie, baba mtoto wake, yule mtoto wake, kulikuwa na vitu vingi ambavyo viliibuka. Sasa baada ya lile, kuna vitu ambavyo havipo sawa mpaka saa hizi. Resty ameyumba sana kiuchumi mpaka hivi tunavyoongea. Juzi bana, Resty amemuweka rumande mdogo wake anayefahamika kwa jina la Edi, na amemuweka rumande kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeyapata kwamba anadai amemwibia kiasi cha milioni 60 za Kitanzania. So utaweza ukajiuliza pale dukani kwa Resty kuna milioni 60 ambazo jamaa kaziiba kama ya ambavyo anadai eh? Na anasema mdogo wake huyo Edi kacheza na system na kamuibia pesa hizo, kacheza na system ya pale dukani akaiba milioni 60 na amemfungulia jarada kipande cha Oyster Bay polisi na kampeleka toka juzi. Na tunavyoongea hivi ni stress zimemchanganya, yani amechanganyikiwa hadi anaona kila mtu wa karibu yake mbaya, anawashuku vibaya watu wake wa karibu, na anakwambia haelewi ni nani wa kumwamini saizi na nani asimwamini, kwa sababu vitu vyake haviendi vile ambavyo alizoea vinakwenda. Ukilitizama duka linaisha, na najiuliza kwenye hilo duka kulikuwa kweli na milioni 60 ambazo zimeibiwa kama anavyodai yeye, ama ni mambo ya kujitafuta, kujitilisha huruma ili watu wamhurumie na vitu kama hizo. Of course hajamuweka ndani mdogo wake pekee huyo Edi, lakini pia kuna wadada wawili ambao amewaotia ndani kwa sababu ya hiyo kesi, mmoja wao akiwa ni mjamzito tena na mimba kubwa tu, na tangu juzi wote watatu wapo ndani wakiendelea kusota kwa sababu ya tuhuma nzito ambazo wamepewa na Resty, kwa sababu anawashuku, anawatuhumu kumwibia pesa kiasi cha milioni 60 za Kitanzania. Sasa utajiuliza aliziweka wapi mpaka wakaziba? Ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Wazazi wao na dada yao yule ambaye anafahamika kwa jina la Ruthi, ana duka la Ruthi Design, wako polisi wanamlilia Resty, na Resty amekazana akidai hawezi kuwaacha huru wale watu mpaka atakapolipwa milioni 60 ambazo anazidai. Na mdogo wake Edi, kwa muonekano hata ukimwangalia hata milioni 10 hawezi kumiliki, lakini Resty anadai kamuibia milioni 60 na anasema hawezi kamwe kuacha huru mpaka wamlipe. Ni laana hii. Kafilisika, anachanganyikiwa, hataki kuamini kama yeye aliyekuwa anakula bata kila kipande kujiachia, leo hii mambo hayasomi, mambo hayaeleweki. Nakumbuka wakati huo anadai kiwanja kile ambacho kulikuwa na Rest Park, ilitokea migogoro mingi sana na akakimbilia kwa Mange kuelezea vitu vingi sana akidai anaonewa, wamemvunjia. Ni mtu ambaye anapenda sana kuweka tuhuma za kuharibiwa, kuvunjiwa vitu. Mwanzo alidai kavunjiwa sehemu ya Rest Park, akadai waliharibu haribu vitu, wakatengeneza vitu vingi sana vikasemwa, lakini pia mwisho wa siku mambo yakawa mengi, kesi ikawa kubwa, vikasikika vitu vingi, akamhusisha mpaka binti yake ambaye pia alianza kumtuhumu babake ubaya, Lakini all in all, kadri anavyozidi kuyazua mengi ndivyo anavyozidi kumrudia. Watu wengi wanadai ni laana ya ndugu ambao alikuwa akiwanyali nyali na kuwaona kama hawafai baada ya mambo yake kuwa sawa, kuona kama vile yeye ndo kamaliza maisha, kumbe maskini ya Mungu ndo kwanza kumekucha. Anakuambia Waswahili, usitukane mamba kabla hujavuka mto, ndo kitu ambacho kinamkuta Resty. Saizi anapata tabu sana, anaugulia maumivu kwa sababu vitu ambavyo anavipitia ni vingi sana sana sana. Alianza kwa skendo ya kwake yeye na mzazi mwenzie Hugo, na walipelekeshana sana, tukasikia stori nyingi sana, lakini pia mwisho wa siku mambo yakaisha. Lakini hayajaishia hapo. Saizi amekuja na lingine, kahama kutoka kwa mzazi mwenzie, saizi anawatuhumu mpaka ndugu zake kumuibia, na mambo yamekuwa magumu kiasi hicho. Biashara imekuwa ngumu, mtaji haunazidi kukata, so anachanganyikiwa, anaona katika kujinasua ni bora atafute watu wa kumlipa pesa ili waweze kumrudisha on track. Kilipwa milioni 60 hizo, naona nifika kabisa zitaweza kumtransform kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na mambo huenda yakaanza kuwa mazuri. Sasa sijajua kama ndugu wataafiki kumlipa hizo milioni 60 ama ndo ataendelea kusota lumande wakisubiria hukumu yao. Sijui ni nini kitakwenda kutokea, lakini pia nakupa fursa mpenzi mtizamaji unipe maoni yako kwenye kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. So utaya drop maoni yako hapo chini kwenye hilo box la maoni, na mie kwa uhakika kabisa sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili. Na nakukumbusha pia as usual, hutakiwi kusahau kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uhakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda sana na kuthamini muno, lakini kwa muda huu mie sidhani kama na lolote lile lingine la kushare na wewe zaidi tu ya kukwambia na kushukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukitupa kila mara. So endelea kufanya hivyo na kwa heri.